Vilevile, serikali imeendelea kusimamia utekelezaji wa mfuko wa maendeleo ya vijana uliopo chini ya Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, ambao unatoa mikopo yenye riba nafuu na msaada wa kitaaluma kwa vijana ili kuwawezesha kuanzisha na kukuza miradi ya kiuchumi. Sambamba na hilo, serikali imeimarisha utekelezaji wa matakwa ya kisheria ya manunuzi ya umma inayotaka angalau asilimia 30 ya thamani ya manunuzi ya umma itenge kwa ajili ya makundi maalum ikiwemo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na leo tuko na wenzetu wa PPRA watakuwepo hapa kutuelekeza namna gani tunaweza tukatumia fursa zinazopatikana katika manunuzi ya umma katika taasisi mbalimbali sawasawa na matakwa ya kisheria ili vijana waweze kupewa tenda zinazotolewa katika taasisi za serikali ili tuweze kujenga uchumi wetu kupitia makampuni yetu. Kupitia utaratibu huu, vijana wameendelea kupata fursa ya kushiriki katika zabuni na manunuzi ya serikali, jambo linalowezesha kuingia katika uchumi rasmi na kukuza biashara zao kwa njia endelevu. Mfano, mwaka 2024-2025 vikundi na makampuni ya vijana yapatayo 299 yenye jumla ya vijana 2226 wamenufaika na utekelezaji wa sheria hii, ambapo jumla ya zabuni zenye thamani ya bilioni 10.8 zilitolewa kwa ajili ya vijana.